Baada nilipoombea huyo mtoto alirudi akaniambia, mama, ile jiwe limegeuka limekuwa mtu na amekuwa na moto ameenda. Mbarikiwe sana.
Amina. Hebu tushangilie Bwana Yesu kwa makofi. Kwa makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami pia ninamshukuru Mungu asubuhi ya leo kwa sababu ya kunipa uzima. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ameniokoa asubuhi ya leo. Nashukuru Mungu, kweli ni Mungu alinileta hapa. Mimi nilipojiandaa kwamba natoka kwenda kanisani, nilikuwa nataka niende Nyabikai kwa Pastor Matiko. Lakini vile niligeuzwa kuja hapa, Mungu ndiye anajua. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa kweli. Jumapili nilikuwa nina majeraha makali kwa moyo wangu, nafsi yangu ilikuwa imevurugika, lakini nashukuru Mungu nilipofika mahali hapa nilihudumiwa na nina amani na nazidi kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo tumekuwa hapo kwenye maombi, kuna fungu fulani ambalo Mungu amenionyesha niliseme kwenu, alafu tulitendee kazi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba wakati utakapokuwa na nafasi yako usome Zaburi 27 mstari wa 4, ambapo imeandikwa ya kwamba neno moja nalitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalo litafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utafakari ukuu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akagundua jambo moja.